إنما الأعمال بالنيات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fin nar. Naam, endelea na darasa yetu ambayo inahusiana na masala ya tauhid, na kitabu tunachotumia ni kitabu Tauhid al-Ibada ya Sheikh Muhammad Shami Shaiba, ambapo tulikuwa katika darasa iliyopita tulikuwa tumeingia katika aina au tulikuwa tumeingia katika albabu rabi, kwa maana mlango wa nne, ambao mlango huo unazungumzia shirki. Kaona taarifu ya shirki ambayo ni dhiddu tauhid, ni kinyume cha tauhid, au kwa maana nyingine ni mtu kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala au kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo ya ibada, katika mambo ya ulezi wake na uendeshaji wake wa mambo, pia kumshirikisha Allah katika majina yake na sifa zake. Na tukawa pia tumeingia katika aina za shirki. Tukaona shirki ina vigawanyo vikubwa viwili, ambavyo kigawanyo cha kwanza ni ashirkul akbar, ni shirki kubwa. Na shirki kubwa tukawa tumeizungumzia, ambapo wanachuoni wameitafsiri na kuiarifisha kwa maana waliposema tunzi wa kitabu, wa huwa sarfu shay'in min anwa'i al-ibadati li ghairi Allah, nayo ni kupeleka au kugeuza chochote katika aina za ibada ikapelekewa au zikapelekwa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tukawa tumeingia pia kuwa shirki kubwa ni katika madhambi makubwa sana, lakini pia ndiyo inaongoza katika ukubwa. Na Sheikh akaanza kutaja kwa nini shirki hii ni kubwa kabisa katika madhambi. Yaani madhambi yapo makubwa, lakini shirki kubwa ndio inaongoza katika ukubwa. Akataja moja ya sababu kwa nini shirki kubwa ndio dhambi kubwa zaidi kuliko zingine. Akasema annahu tanaqusun lillahi wa aibun, kwamba kuna kumtia dosari au kasoro Allah subhanahu wa ta'ala na upungufu, na Allah subhanahu wa ta'ala amesalimika na ametukuka na vitu hivyo. Kwa hiyo kumtia Allah subhanahu wa ta'ala, yani shirki kubwa anapoifanya mtu ni kama vile ameona Allah subhanahu wa ta'ala ana mapungufu fulani. Sasa kwa ajili hiyo anatafuta ukamilifu kwa asiyekuwa Allah, aliyakuwa ta'ala Allahu an dhalika uluwan kabira, aliyakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka na mapungufu na dosari, tena utukukaji uliokuwa mkubwa kabisa. Lakini pili, shirki kubwa ni dhambi kubwa zaidi kuliko dhambi zote. Kwa nini? Anna al-mushrika billah shirka al-akbar kharijun min al-milla, fahuwa tarikun lidini lislam, kwamba mshirikina au mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirki kubwa, basi mtu huyo ametoka katika Uislamu na anakuwa ameacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni dini ya Kiislamu. Lakini pia tukaona jambo la tatu ambalo ni katika mambo yanaifanya shirki kubwa iwe ni kubwa zaidi au iwe ni dhambi kubwa kuliko dhambi zingine, anna al-mushrika shirka al-akbar halalu dami wal malu, kwamba anayemshirikisha haikamshirikina, anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shiriki kubwa, huyu damu yake ni halali na mali yake ni halali, kwa maelezo ambayo tuliokuwa tumeeleza katika darsa iliyopita. Haina maana pia washirikina wauawe, washirikina mali zao zichukuliwe bila mpango. Hii ni pale inapokuwa kuna mamlaka na dola ya Kiislamu, ndipo hukumu hii inaweza kutekelezeka kama ambavyo ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika marhala ya Madina. Katika marhala ya Maka hukumu hii ilikuwa haijashuka, na hii ni kwa sababu ilikuwa bado Uislamu hauna dola. Lakini pamoja na mazingira hayo hatukuona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaua washirikina na kuchukua mali zao ndani ya mji wa Maka, kwa sababu hukumu hii ilikuwa haijafika na wakati wake pia na mazingira ya utekelezaji wake ilikuwa bado haijafikia mpaka pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kupata dola katika mji wa Madina. Naam, darasa ya leo tunaanzia kwenye sababu ya nne au kitu cha nne kinachofanya shirki kubwa iwe ni dhambi kubwa zaidi kuliko nyingine. Anasema anna shirka al-akbar la yaghfiruhu Allahu liman mata alayhi bila tauba, kwamba shirki kubwa, anasema Allah subhanahu wa ta'ala haisamei shirki kubwa kwa yule atakayekufa na shirki hiyo bila kuleta tauba. Kwa maana hii pia ni athari na kuonyesha ubaya wa shirki kubwa. Kwa maana anayekufa akiwa ni mushriki, shirki kubwa, huyu madhambi yake hayasamehewi, hawezi kusamehewa, na mwisho wa siku atakuwa ni mtu wa motoni. Dalili ya hilo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Sura An-Nisa aya 48 aliposema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo ya 48 ya Sura An-Nisa, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehi dhambi ya kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe dhambi isiyokuwa hiyo kwa yule anayemtaka. Wa man yushrik billah, na yeyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara ithman adhima, atakuwa amezua dhambi kubwa kabisa ambalo halina mfano. Kwa hiyo aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha jinsi shirki ilivyokuwa haifai na ni katika madhambi makubwa. Aliposema inna Allaha la yaghfiru, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hasamei an yushraka bihi, dhambi ya kushirikishwa, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, na anasamehe madhambi yaliyokuwa chini ya shirki au kinyume na shirki, liman yasha, kwa yule anayemtaka. Na hii inaonyesha kwamba mushrik hawezi kusamehewa baada ya kuwa amekufa na ushirikina wake. Na asiyekuwa mushrik atakapokufa lakini kafa na tauhid, sio mshirikina, huyu Allah subhanahu wa ta'ala amemweka katika mashia yake, kwa maana katika matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka atamsamehe na akitaka atamwadhibu. Lakini mshirikina yeye huyu hana option ya pili, yani hana njia ya pili, yeye ni moja tu, ni kutokusamehewa. Na kutokusamehewa maana yake ni kuingia katika moto. Allah akaendelea kusema, waman yushriki billah faqad iftara ithman adhima, na atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amezua dhambi au kafanya dhambi kubwa kabisa ambayo ni dhambi ya shirki. Hapa mtunzi wa kitabu ameweka kaidi, ametanabaisha hapa aliposema anna shirka al-akbar la yaghfiruhu Allahu liman mata alayhi bila tauba, kwamba shirki kubwa Allah subhanahu wa ta'ala haisamei kwa yule atakayekufa na shirki hiyo bila tauba. Hii inaashiria kwamba aya hii ya Suratun Nisa hii ni pale ambapo mtu atakufa na shirki, lakini akitubia kabla ya kufa Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe. Hata kama akafanya shirki kiasi gani, Allah akafungua milango ya tauba. Mojawapo katika aya ya surati Zumar, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea, anasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusikum la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sema waambie waja wangu ambao wamefanya israfu kwenye madhambi dhidi ya nafsi zao, yani madhambi yao imefika mahala yamepitiliza, waambie wasikate tamaa. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anafuta makosa yote, anafuta makosa yote. Sasa kufuta makosa yote kwenye aya hii ya surati Zumar, hiyo ni hapa duniani, atakapokuwa ametubia akiwa katika dunia hii, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta makosa yote, hata shirki inaingia. Lakini hii ya suratu Nisa ikitokea akafa kabla hajatubia, ndio suratu hii ya aya suratu Nisa aya 48 ndio inaelezea hizo habari za kiyama, kwamba akifa mtu huyu na shirki yake hawezi kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu, tahadhari na shirki. Shirki ni mbaya kuliko inavyofikirika. Ndio mitume wote walikuja kupambana shirki na wote wakakubaliana kwenye hilo, kupambana shirki na kusimamisha tauhid. Kwa hiyo utakapoona unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na haushtuki, basi tambua kwamba inawezekana moyo wako umekwisha funikwa, hauwezi kujua hili wala lile, lakini bado mlango upo wazi. Aya hiyo kama si aya 54 ya surati Zumar inaeleza habari hizo, bado inatupa matumaini. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, bado inatoa matumaini kwa wewe mshirikina uweze kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukijifanya kwamba hutaki, Kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu moja au nyingine, tambua hauidanganyi na hauichezei shere isipokuwa ni nafsi yako mwenyewe. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha, atakayefanya wema anaifanyia nafsi yake na atakayefanyia uovu anaifanyia nafsi yake. Pia waqala sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul man alima minkum anni dhu qudratin ala maghfirati dhunub ghafartu lahu wala ubali ma lam yushrik bi shay'a, rawahu al-Hakim. Anasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma, inna Allah tabaraka wa ta'ala yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, man alima minkum, yeyote atakayejua katika nyinyi, anni dhu qudratin ala maghfirati dhunub, kwamba mimi ni mwenye uwezo wa kusamehe madhambi. Atakayetambua hivyo, maana yake akafanya toba, atakayetambua hivyo na akafanya toba, akaomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema katika hadithul qudusi hiyo, ghafartu lahu, basi nitamsamehe au nimemsamehe. Wala ubali, na wala sintojali ukubwa na wingi wa madhambi atakayokuwa nayo, lakini ma lam yushriki bi shay'a, muda wa kuwa hajanishirikisha mimi na chochote. Hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna Allah tabaraka wa taala yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Hii ni hadithul qudus. Na hadithul qudusi ni katika hadithi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama kapokea maana, au Mtume sallallahu alaihi wasallama kapokea maana kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini matamshi yakawa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tofauti na Qur'ani. Qur'ani maana na matamshi yote yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna tofauti ambazo wanachuoni wamezitaja, tofauti baina ya hadithul qudus na Qur'an. Hadithul qudusi inawezekana pia ikawa ni dhaifu, inakubali udhaifu, lakini Qur'ani haikubali udhaifu. Kusudia au ikiwa na maana namna ya upokeaji, Namna ya upokeaji hadithul qudusi inaweza kuwa ni dhaifu, inaweza kuwa ni sahihi, bali inaweza kuwa hata ni maudhu, lakini Qur'ani tukufu ni hali moja tu, sahihi, tena kwa njia ya tawatur. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudusi hiyo, man alima minkum anni dhu qudratin ala maghfirati dhunub, yeyote atakayetambua katika nyinyi kwamba mimi ni mwenye uwezo wa kusamehe madhambi, akataka msamaha, akafanya tauba, ghafartu lahu, nitamsamehe au nimemsamehe. Wala ubali, wala sitojali, sijali wingi wa madhambi aliyokuwa nayo, ukubwa wa madhambi aliyokuwa nayo, siangalii hilo. Ma lam yushrik bi shay'a, muda wa kuwa hajanishirikisha na chochote. Na hapa haina maana kwamba kusamehewa madhambi hayo mengine kunategemea kutokumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, dhambi hilo haliwezi kusamehewa. Dhambi hilo la shirki haliwezi kusamehewa. Na pia haya mengine yanaweza yakasamehewa yakiwa hakuna shirki, lakini yakapatikana mengine na shirki ikiwemo, Haya mengine hata yakisamehewa bado hayana faida, muda wa kuwa shirki ipo ndani. Kwa maana nyingine, kuwa shirki ni kirusi ambacho kinaweza kuathiri madhambi kwa mtu mwenye kuwa nayo, mwenye kuwa na shirki, au ni kirusi kinaweza kuathiri madhambi mengine yasamehewe mtu anapokuwa amekufa akiwa na shirki. Na haya mengine yote yatakuwa ni madogo tu, sababu shirki ndio liko juu pale. Kwa hiyo hata kama atasamehewa haya, bado shirki lazima shirki itamdidimiza. Kwa hiyo kusamehewa kwa haya mengine wakati shirki ipo na mtu amekufa nayo haina faida, sababu shirki tayari imekwishasimama pale juu. Kwa hiyo kuonyesha namna ambavyo shirki ilivyokuwa mbaya, hasa shirki kubwa. Hadithi hiyo kaipokea Al-Hakim na ina daraja ya Hasan, kwa maana ina katika hadithi zinazokubalika kujengewa hoja. Waqala sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Aisha radhiyallahu anha, ad-dawawinu inda Allahi azza wa jalla thalathatun. Alhadith wa fihi fa amma ad-diwanu alladhi la yaghfiruhu Allahu fashirku billah. Qala Allahu azza wa jalla innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Anasema hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, anaelezea ad-dawawinu inda Allahi azza wa jalla thalatha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea katika hadithi hiyo kwamba diwani, naweza kusema kama mafaili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au madaftari, anasema yapo ya aina tatu. Hadithi ikaendelea, lakini akasema wafihi, yule mtunzi wa kitabu, kwamba na katika hadithi hiyo wakati akitaja hizo dawawini tatu au mafaili matatu, anasema na katika hadithi hiyo ikaendelea kusema fa amma diwanu alladhi la yaghfiruhu Allahu, ama diwani, faili ambalo Allah subhanahu wa ta'ala halisamehi, fashirku billah, ni faili ambalo mule kuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana watu wa namna hii waliopo katika faili hilo ni watu ambao ni washirikina, na kwa ushirikina wao Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuwasamehe. Qala Allahu azza wa jalla, akasema Allah subhanahu wa ta'ala pia hadithul qudusi hiyo, innahu man yushrik billah, hakika yeyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. La, haya maneno ameyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akinukuu kutoka katika Qur'ani. Anasema innahu man yushrik billah, hakika yeyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala hakika amemharamishia mtu huyu kuingia peponi. Kule katika aya zilizotangulia hamsamehi mtu anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii pia ikawekwa wazi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha pepo kwa mtu ambaye atakayekufa na shirki. Na fi'lan lazima hivyo, kwa sababu hawezi kusamehewa. Maana yake atakuwa ataondoka na madhambi yake ya shirki. Hapo ni akhira, lakini sio katika dunia hii. Kwenye dunia akitubia hakuna shida, lakini akhira hawezi kusamehewa, na kitendo cha kutokusamehewa maana yake huyu ni mtu wa motoni. Kwa hiyo shirki ina hatari. Hadithi kaipokea Imamu Ahmad na Al-Hakim, kama anavyosema mtunzi, wala shawahid. Ina hadithi zingine ambazo zinaipa nguvu au zinahusiana au zinaipa nguvu hadithi hii.
ambayo katika daraja ipo katika daraja ya hasan, ambayo hasan ni katika hadithi ambazo zinatumika katika kujengea hoja na zinakubalika. Kwa hiyo sababu ya nne au kitu cha nne ambacho kimefanya shirki kubwa iwe ni dhambi kubwa kabisa kuliko madhambi yote ni hiyo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hasamei mtu anayemshirikisha atakapokufa akiwa na shirki. Lakini sababu ya tano anasema anna Allah qad harrama aljannata ala almushriki shirka alakbar wa annahu mukhalladun fi nari jahannam fala yakhruju minha idha mata alayhi, biqawlihi ta'ala innahu man yushrik billah ila akhir. Anasema sababu na kitu cha tano ni kwamba anna Allah qad harrama aljannata ala almushriki shirka alakbar, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha pepo, Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha pepo kwa mtu ambaye atakayekufa au kwa mtu ambaye aliyemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirki kubwa, wa annahu mukhalladun fi nari jahannam, na kwamba mtu huyo atakaa milele katika moto wa jahannam, fala yakhruju minha, hatotoka katika moto huo, lakini kwa sharti idha mata alayhi, atakapokufa akiwa na shirki. Hizi zote kwanza zinaonyesha ubaya wa shirki, inaonyesha jinsi shirki ilivyokuwa ni dhambi kubwa kuliko yote, lakini bado inatupa matumaini, kwa maana aliyemshirikisha Allah bado hajachelewa. Haya makemeo yote haya na hili la kuharamishiwa pepo, lakini pia kuingia kukaa motoni milele katika jahannam, kutokutoka, hii yote hii ni pale atakapokufa na hilo. Sasa maana yake ni kwamba mushrik akishatambua kuwa anaoifanya ni shirki ambayo ni kuigeuza ibada au chochote katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala akapeleka kwa asiyekuwa Allah, hiyo ni shirki. Sasa anayefanya hivyo bado fursa nayo kabla roho haijafika kwenye hali ya kutoka, afanye tauba. Na ushahidi wa hilo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya aliyosema, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam wa qala almasih ya bani Israil u'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Suratul Maida aya ya 72. Allah anaelezea katika aya hiyo, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam, hakika wamekufuru wale waliosema kwamba Masih, kwamba Allah ndio Masih ibn Maryam. Wamekufuru wale waliosema kwamba Isa alayhi salatu wassalam, waliosema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndio Isa alayhi salatu wassalam. Manake waliomfanya kwamba Mungu, kwa lugha nyepesi, waliomfanya Mungu kuwa ndio Yesu, Mungu akawa ndio Yesu mtoto wa Maryam au Isa mtoto wa Maryam, hao wamekufuru. Waqala al-Masih, na akasema Masih Isa ibn Maryam akasema, ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, u'budu Allah rabbi wa rabbakum, muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Mola wangu mimi na Mola wenu. Kwa maana muabuduni Mungu ambaye ndiye mlezi wangu na Mola wangu na Mola wenu nyinyi. Kwa lugha nyingine kwamba mimi si Mungu, mimi ni mtume.
Huyo Mungu ndio mlezi wangu mimi na mlezi wenu. Mimi na nyinyi hatuna tofauti katika swala la kuabudu Mungu mmoja anayetakiwa kuabudiwa. Manake hapa anapinga na kukanusha kile walichomzushia kuwa yeye ni Mungu na kuwaonyesha kwamba yeye si Mungu, yeye yuko chini ya usimamizi wa Mungu kama ambavyo nyinyi mlivyo katika usimamizi, chini ya usimamizi wa Mungu. Baada ya hapo Allah akasema innahu man yushriki billah, hakika yeyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa mtiririko huu maana yake kumfanya Isa alayhi salatu wassalam kuwa ndio Mungu na kumwabudu Isa alayhi salatu wassalam, kufanya hivyo ni shirki. Sasa kama ni shirki, tahadharini na shirki. Kwa sababu gani? Innahu man yushriki billah, hakika yoyote atakayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala amemharamishia pepo. Kama pepo ni haramu kwa mshirikina, yakiwemo waliomfanya Isa kuwa ni Mungu, yatosha kwamba mtu huyu kama kwake pepo ni haramu, basi moto kwake ni halali, sababu hakuna vitu zaidi ya viwili, ima moto na ima pepo. Sasa kama mtu ameharamishiwa pepo, maana yake amehalalishiwa moto. Lakini haikutosha, akaweka wazi zaidi, wa maawahu nar, yani hakutaka hili lifahamike kwa mafuhumu, kwamba kwa mafuhumu mukhalafa, kinyume chake, kama pepo kwake ni haramu, basi moto kwake ni halali. Lilitosha hivyo, lakini kutokana na uzito wake hakutaka kuliachia lifahamike kwa hivyo, bali akaongezea waziwazi, wa maawahu nar, na makazi yake mtu huyu yatakuwa ni moto. Wa mali dhalimina min ansar, na madhalimu watakuwa hawana wa kuwanusuru. Suratul Maida ya 72. Na hawa madhalimu hapa, dhalimu mkubwa ni mushriki. Dhalimu mkubwa kabisa ni mshirikina, kwa mujibu wa aya katika surati Luqman. Luqman al-Hakimu alipomuhusia mwanaye, ya bunayya la tushrik billah inna shirka la dhulmun adhim, e mwanangu, usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, hakika shirki ni dhulma kubwa. Inatupa picha pia, ipo haja kukaa na watoto wetu kuwatahadharisha na shirki, kuwaweka mbali na shirki, wajue vitu kama hivi, wajue ubaya wa shirki, wajue umuhimu wa tauhidi na nafasi yake. Sasa hapa dhalimu mkubwa kabisa ni mshirikina. Sasa huyu hana wa kumnusuru. Ya ina maana zote hizi na siyaki ya aya hii inaonyesha shirki ilivyokuwa mbaya, hata vile ambavyo wanavyomshirikisha navyo Allah subhanahu wa ta'ala, vile wanavyoviabudu, wanavyoviomba riziki, ikiwa makhirizi, ikiwa matunguli, ikiwa maviumbe gani, sijui unakuta kwenye biashara za watu yamening'inizwa, sijui manini haya. Wakati wa adhabu ya Allah hayana uwezo wa kuweza kuwasaidia, havina uwezo hata kidogo. Vitu wametengeneza wenyewe, wamevibumbabumba wenyewe. Kwa hiyo mshirikina atakapokuwa anaadhibiwa kwa shiriki yake kesho yaumul qiyama, hakuna yeyote ambaye anayeweza kufanya nini, kuwasaidia hawa. Hii inaonyesha namna ambavyo shirki kubwa ilivyokuwa na hatari. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza katika aya nyingine kuhusiana na kipengele hiki kuwa mushrik atakaa motoni milele, katika aya ya 167 ya Suratul Baqara, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa akizungumzia habari, kwanza akaanza kuzungumzia baina, yani kati ya waumini na washirikina, mapenzi yao yako kwa nani zaidi? Washirikina mapenzi yao yapo kwa miungu yao au hivyo wanavyoviabudu, lakini waumini mapenzi yao zaidi yapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kabla ya aya hiyo ya 167, kesho yaumul qiyama watawaruka wale ambao waliwashawishi na kuwafanya wamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, watawaruka wale ambao waliowashawishi, yani washawishi watawaruka washawishiwa. Sasa na washawishiwa pia katika mazingira magumu. Allah anasema waqala alladhina tabau law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim wama hum bikharijina minan nar. Na wakasema wale waliofuata, sababu kuna watu wao wana washawishi wenzao wamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakamshirikisha, ambao mojawapo wanajifanya ni waganga, wanajua mambo ya ghaibu, wanajifanya wanajua mambo ya siri, wanajifanya wanajua mbinu za kuleta riziki, wanajifanya wanajua, wanajifanya wanajua, wanajifanya wanajua. Alafu na watu wakawakabidhi fikra zao na akili zao, wanaambiwa kafanye hivi, kachukue sijui uchinje mbuzi, ile damu uzungushe katika eneo lako la biashara, uchimbie kichwa cha kondoo si cha mbuzi chini, yani kwenye eneo lako la biashara au la nyumba. Sasa kesho kiyama hawa waliofanya hivyo watawaruka wale waliowaambia wafanye hivyo. Sasa na hawa walioambiwa kufanya na wakafanya, baada ya kurukwa na wale walioambiwa wafanye, na wenyewe watasema. Ndio Allah anasema waqala alladhina tabau, watasema wale ambao waliofuata, lau anna lana karratan, lau tungekuwa na nafasi ya kurudi katika dunia, fanatabarra minhum, ikawa ni sababu ya sisi kuwaruka wao, kama tabarra'u minna, kama walivyoturuka sisi, basi tungefanya hivyo. Lakini haihata haihata, wapi na wapi, liko mbali, haliwezekani tena. Shaingia akhera, hakuna kurudi duniani. Watatamani hivyo, lakini haiwezekani. Maisha ya dunia yamekwisha, tumeingia katika maisha ya akhera, hakuna uwezekano wa kurudi huko. Allah anasema kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alayhim, anasema hivyo hivyo ndivyo anavyoonyesha hawa matendo yao yalivyokuwa ni majuto dhidi yao. Pamoja na kelele zote hizo, wako motoni wanapiga kelele, haiwezekani tena. Wama hum bikharijina minan nar, na wala wao si wenye kutoka katika moto, manake watakao ushirikina huo, shirki, tena shirki kubwa.
Inamfanya mtu asiingie peponi na aingie motoni. Si motoni tu akae humo milele, hatoki, katika mazingira ambayo hakuna mwisho wake, sababu maisha ya akhira yana mwanzo, hayana mwisho. Kama ni hasara, ni hasara ambayo hakuna namna ya kuweza kuidiriki tena hasara hiyo. Yaani hakuna namna ya kuweza kuifidia hiyo hasara. Duniani hapo utapata hasara. Unajua iko siku inawezekana ukafanya hivi, ukafanya vile, ukafanya hivi, ukajikuta ile hasara umeifidia. Fanya biashara zako, umepata hasara, lakini unajua utakuja kufanya tena utapata faida, na inakuwa hivyo. Lakini hasara ya akhira ni hasara ambayo haina namna yoyote ya kuweza kuifidia. Waqala sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Jabir radhiyallahu anhu, man laqiya Allah la yushrik, man laqiya Allah la yushriku bihi shay'an dakhala aljanna wa man laqiyahu yushriku bihi dakhala an-nar. Rawahu Muslim. Kwamba yeyote atakayekutana na Allah subhanahu wa ta'ala la yushriku bihi shay'an, hali ya kuwa hajamshirikisha na chochote, dakhala aljanna, ataingia peponi mtu. Waman laqiyahu, na yeyote atakayekutana na Allah yushriku bihi, hali ya kuwa amemshirikisha, dakhala an-nar, ataingia motoni. Ni mawili tu, imma aljanna wa imma an-nar, walaysa hunaka thalithuhuma, imma ni pepo au ni moto, na hakuna cha tatu katika hivyo viwili. Sasa kama kuingia peponi ataingia motoni, na kama kuingia motoni ataingia peponi. Hata wale ashabul araf bado mwisho wa siku ima wataingia motoni na ima wataingia peponi. Kwa hiyo hakuna ya tatu. Hawa wanasubirishwa, hawa ashabul araf watakuwa wanasubirishwa, lakini mwisho wa siku wataingia ima peponi na ima wataingia motoni. Jambo la sita ambayo linafanya shirki kubwa, ambayo ni kugeuza chochote katika anachostahiki Allah subhanahu wa ta'ala kikapelekwa kwa asiyekuwa yeye. Kugeuza kila ambacho ni katika vitu maalum vya Mwenyezi Mungu tu akavipeleka chochote katika hivyo akavipeleka kwa asiyekuwa. Uliona huko nyuma kama vile kuchinja, kaamua kuchinja si kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya mashaitani, nitaka damu, kaamua kuchinja kwa ajili yoyote ile ya ajabu ajabu, au akaamua kumuomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala mengineyo. Sasa ya sita anasema anna shirka al-akbar yuhbitu jamia al-amal liman mata alayhi, kwamba shirki kubwa inaporomosha matendo yote kwa yule atakayekufa na shirki hiyo. Yaani matendo yote mtu atakayofanya akimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, yote yanaporomoka. Na hili limetajwa na aya nyingi tu, lakini pia kalitaja Allah subhanahu wa ta'ala kuhusiana na mitume wake na manabii, jambo ambalo haliwezekani kwa mitume na manabii kufanya shirki, lakini kuonyesha ubaya akasema katika Surat Al-An'am aya 88, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Aya hii juu yake imetaja aya imetaja manabii, mtiririko wao wale manabii na mitume wakina Yunus, Daud, nani wote wakatajwa.
Alafu akaelezea kuwa hiyo waliokuwa nayo ndio njia iliyokuwa imenyoka, kwamba kile walichokuja nacho ikiwemo ni kutahadharisha na shirki na kulingania kwenye tauhidi, hiyo ndio njia iliyonyoka. Akasema hapa, dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi, huo ndio mwongozo wa Allah, anamuongoza kwa mwongozo huo anayemtaka katika waja wake. Sasa walau ashraku, hao manabii na mitume na hao watu wengine, walau ashraku, na lau wangethubutu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habitu anhum ma kanu ya'malun, la yangewaporomokea, kwa maana yangeporomoka matendo, yangeporomoka yale ambao waliokuwa wakiyafanya katika matendo mema yote walioyafanya yangeporomoka kwa sababu ya shirki hii ambayo ni shirki kubwa, kushirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo mengi ambayo inshallah bado yanaendelea, tutakuja kuona katika darasa zijazo, ambayo ni sababu za kufanya shirki, hasa shirki kubwa iwe ni kubwa zaidi katika madhambi kuliko madhambi yote. Yani shirki kubwa maana kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa maana nyingine kumwekea Allah subhanahu wa ta'ala Mungu. Mtu akaamua mzimu wao ndiyo uwe Mungu wake, ndiyo ibada zake anapeleka kwenye huo mzimu. Mambo ya riziki akaamua kwenda kuomba kwenye mzimu wao. Shirikina ni shirki hiyo, sababu swala la riziki ni la Allah subhanahu wa ta'ala, la Mwenyezi Mungu, na wala sio jukumu la yeyote. Mtu akaamua kuchinja, mfano kama tulivyosema, kwa ajili ya mashaitani, shirikina huo. Akaamua kuweka nadhiri kwa ajili ya mashaitani au kwa ajili ya watu, kwa ajili ya nini, ushirikina na mengine mengi. Kwa hiyo insha Allah leo tutaishia hapo.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.